Kwingineko, mtazamaji, kamati ya utekelezaji katika bunge la kitaifa imetoa wito wa kukamilishwa kwa ujenzi wa chuo kimoja katika kaunti ya Kilifi kilichogharimu shilingi bilioni 4.9 ambacho kitasaidia sana kupiga jeki sekta ya utalii katika kaunti hiyo.
Chuo hicho cha kisasa kinajengwa katika ardhi ya ekari 59 na mradi huo ulianza mwaka wa 2013 na ilitarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka wa 2019. Hata hivyo, mradi huo umechelewa kutokana na changamoto kadhaa zikiwemo uhaba wa fedha na janga la COVID-19.
And one of the most important things is, one of the issues was that the construction of this project has taken too long. This is a very important project, not just for this area, that the coast, but also for the whole country. It is a very, very important project that will change the lives of the people of the coast and most of Kilifi and Kenya as a whole.
Kukamilika kwa ujenzi wa chuo hicho ni muhimu katika kupiga jeki sekta ya utalii, kwani chuo hicho kitatoa mafunzo kwa wahudumu wa hotelini na mikahawani ambao wanahitajika zaidi katika sekta hiyo.